Kongamano la Watanzania wanaoishi hapa nchini Marekani, Waadventista wa Sabato, limeanza leo. Michael Mwasumbi ni mwenyekiti wa Tausi, umoja huu ambao unaunganisha Waadventista wanaoishi hapa nchini Marekani wakitokea Tanzania. Michael Mwasumbi, pengine mkutano ndio umeanza, nini ambacho unaweza kuzungumza?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa mkutano ambao tumeuanza jioni ya leo. Watu ni wengi na namba inaonekana kuwa watu wengi wamehudhuria. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maombi ambayo tumekuwa tukituma matangazo kuwaomba mtuombee, na tunashukuru viongozi wote, wazungumzaji wote wamefika salama. Kwa hiyo tuko na furaha sana kwamba mkutano umeanza na neema ya Bwana iwe pamoja nasi.
Pengine mwaka huu nini ambacho kitakuwa cha tofauti na mwaka jana?
Tofauti kubwa ni kwamba sehemu ambayo tunafanyia mkutano ni sehemu ambayo kwa kweli ilikuwa hatujawahi kufanyia mkutano mahali kama hapa. Kwa hiyo kidogo mwamko wa watu umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko kama miaka mingine iliyopita, na tunadhani hiyo pia inasaidia watu wanakuja, ni mahali pa mapumziko ya kawaida pia, lakini tunaamini kwamba sehemu pia imeongeza kiwango kikubwa, na kwa mara ya kwanza mkutano wa Tausi kufanyika katika jimbo la California, mji wa San Diego. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Pengine nini ambacho mmekuwa mkifanya Tausi?
Tumekuwa tukifanya ni kujaribu kuzunguka na kuwahamasisha watu ili tuweze kupata wanatausi wengi zaidi, ili tuweze kukusanya nguvu na kukusanya na kutoa misaada kama ambavyo tumekuwa tukifanya kujenga makanisa, kusaidia wachungaji kusoma shule huko nyumbani. Kwa hiyo nadhani hili zoezi likiendelea kwa mwendo huu, nadhani mibaraka hiyo tunaweza kuifikia kama Mungu atakapotuwezesha.
Kuna hii changamoto ya kuwepo huku ugenini Marekani, lakini pia ninyi ni Watanzania. Pengine mikutano hii inasaidia vipi katika kujenga maadili bora kwenu Watanzania na hasa Waadventista wa Sabato?
Inasaidia sana kwa sababu ndio kitu kimoja kikubwa cha Tausi kwamba sio tu kwamba tunafanya miradi nyumbani, pia tunafanya miradi mradi wetu mkubwa ambao tunafanyia huku ni kukusanyana sisi wote tulioko huku, kupeana nguvu na kupeana maadili bora ambayo tunajua yanatuwezesha kuwa karibu na Bwana wetu Yesu Kristo, na pia ni maadili ambayo tumekuwa tukiyajua tangu tukiwa nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya hii mikutano inakuwa ya maana sana kwa sisi ambao tunaishi huku, kukutana, kukumbushana maadili ambayo tulifundishwa tangu tukiwa bado wadogo.
Pengine lengo la Tausi kuongeza wanachama, tunafahamu kwamba kuna wengine ambao hawajajiunga na Tausi. Mnafanyaje?
Kitu kikubwa tunachokifanya sasa hivi ni kutumia social media kama WhatsApp, kutafuta popote palipo na watu ambao wanataka kujiunga na Tausi, tunawakaribisha. Na kuna Watanzania ambao wako humu hatufahamu walipo. Kama huko nyumbani kuna watu au kuna watu wote unaowafahamu wa Tanzania, tafadhali wajulishe kwamba kuna hiki chombo cha Tausi ambacho kinasaidia kutukusanya wote kwa pamoja, na pia rafiki wengine ambao wako nchi zingine za jirani kama Canada, kama pia wapo, basi wote pia wanakaribishwa kujiunga na Tausi.
Nini wito wako kwa Watanzania wanaoishi nchini Marekani ambao ni Waadventista wa Sabato?
Jiunge na Tausi, Mungu anabariki Tausi.
Asante sana.
Asante.